Serikali imetangaza kuweka mikakati mwafaka kuhakikisha kwamba sekta ya matatu inaimarika kupitia hamasisho la kutaka wahudumu wa matatu kuzingatia kanuni za trafiki. Akizungumza kwenye uzinduzi wa mkakati wa usalama barabarani hapa Nairobi, katibu katika Wizara ya Fedha Daktari Chris Kiptoo amesema serikali imo mbioni kuimarisha hali ya barabara nchini kwa lengo la kupunguza idadi ya ajali zinazotokea mara kwa mara. Aidha, amelitaka shirikisho la madereva na utingo FEDCO kutoa mafunzo maalum yatakayowaepusha madereva dhidi ya madhara ya mvua ya El Nino inayotarajiwa kunyesha mwezi ujao.
Imepanda, kama ni spares zinalemea madereva.
Fanya kazi na serikali for the last
Through our website and our email.
Road safety is key, and we have long-term efforts to, for instance, have super highways where you minimize, because of huge, huge traffic. Trying to see on the northern corridor how to create a dual road corridor.
So many accidents or incidences form because of lack of the health check for our members. These members could be carrying our relatives, daughters, mothers, children, or could be driving beside them for those who drive. So it's important that their mental health is in check.
We realize that this very important group of people does not have any representation, and most of the times when we could interact with them down there in the stages, they could feel neglected, and this has brought a very big gap.